We give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks.
Mtu akiona vile ulivyo na bidii kwa kazi yako, anaona vile uko na bidii na maono ulio nayo kwa jamii yako, na hujamkosea, anaanza kukuonea wivu. Akiona vile uko na bidii na mambo yako, anaanza kukuonea wivu na anaanza kukosa amani na anaanza kupanga michoro. Na sio mtu wa mataifa huyu. Biblia inasema ya kwamba they were same brothers, na sio mmoja, wawili, watatu, walikuwa 10, 10 of his brothers. Wanaketi pamoja, na ile agenda wako nayo ni ya kwamba vile watakavyomaliza their younger brother, wamumalize kabisa. Kwa sababu gani? Ati kwa sababu ana maono. Ai, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba wakampangia, wakasema tutamtupa ndani ya shimo, alafu tuende tudanganye baba yetu ya kwamba mnyama wa mwituni ndio alikuja akamwangamiza na akamuua. Alafu kwa neema ya Bwana, ile hali wakabadilisha, wakasema hapana, badala ya tumuue, wacha tupate pesa kutoka kwake. Wakawauza wa Ishmaelites, wale walikuwa the slave merchants, wale walikuwa na uza watumwa, wakamuuza kwa pesa, wakapata pesa, wakagawana. Ha? Alafu sasa ndugu yao akaenda akilia, akilia, akiteseka, akiwa mikononi mwa these slave drivers, lakini wakaenda nyumbani wakiwa wamefurahia. Nani? Halo? Unajua wapendwa, Yesu mwenyewe alifunza na akasema kitu watu wengi hawakumuelewa. Yesu mwenyewe alisema kitu watu wengi hawakumuelewa. Biblia inaongea katika Matthew chapter 10 verse 36, akasema ya kwamba na wale maadui wakubwa sana wa maisha yako ni wale walio watu wako, sio strangers. Siku ya leo unapoangalia katika runinga, siku ya leo ukitoka ukienda nyumbani uangalie news katika runinga, half of those news ni mambo yametendeka. Huyu ameua bwana yake, huyu ameua watoto wake, huyu ameua mke wake, huyu ameua majirani, huyu ameua wale walikuwa wanafanya biashara pamoja. Watu wanajuana, ndio wanapangania maovu na wanamalizana, sio wageni. Hapana, hapana. Leo ninakuombea Mungu akuokoe na wale maadui wanakupangia maovu, wale wanakuonea wivu. Hujawafanya chochote, wanakuonea wivu. Na Yesu aliposema watu wa nyumba yenu, hamaanishi tu wale wamezaliwa. Na hiyo sio kusema hata wale wamezaliwa hawezi kukuonea. Ngoja tutaingia kwa maandiko, utaona mpaka baba, mtoto amezaliwa anachukia baba yake na anamuua, ndugu anaua ndugu yake, ndio baba anaua watoto, shosho anaua watu wake wote, ndugu anaua ndugu. Sio ya kwamba hata hao hawezi kukuchukia. Hata katika Biblia tutawaona wakiangamiza wenzao kwa sababu ya wivu na chuki. Ati ndio mtu aweze kupata pesa, ndio mtu aweze kupata promotion, ndio mtu aweze kupata mamlaka, anamuonea mtu wake. Lakini haimaanishi tu wale mumezaliwa pamoja, inamaanisha ya kwamba hata wale mnafanya kazi pamoja. Hawa tu ndio watakuonea wivu kazini, sio wengine wako nje, ni wale tu mnafanya kazi pamoja, wale tu mnafanya biashara nao. Hawa tu ndio watakupangia njama na kukususha, sababu ndio wanakujua na wanajua siri zako. Sasa stranger wa Githurai, stranger wa Kakamega anakujuaje? Atakuinukia namna gani? Hawezi. Lakini yule umekula pamoja, umekunywa pamoja, umemfungulia moyo wako, anakujua na kuelewa unakaa wapi, unaendaka nyumbani saa ngapi, huyo unaishi nyumba ya aina gani, huyo ndio anaweza kukupangia maovu, hata jambo ya kukua, because some of them are killing one another. Sio wageni, sio ati mtu akujui. Mtu akujui atakuonea wivu namna gani? By the way, hebu niwaambie, shida tuliyo nayo ni ya kwamba tunawapenda wageni lakini tunawachukia watu wetu. Hiyo ndio ni shida hiyo tuko nayo, na sijui kama ni shida ya ilipatikana katika wakati wa Yusufu ya kwamba ndugu zake ndio waliweza kumuuza na wakapata pesa. Wale wamesoma shuleni hapa Na wale walifanya historia, wakajua historia ya Afrika. Wakati kulikuwa na kitu inaitwa slave trade, wakati watu walikuwa wanaitwa Portuguese, walikuwa wamezama zama katika mataifa ya kule West Africa na wale wengine na British na wale wengine wakifanya slave trade. Na katika East Africa watu wanaitwa Arabs walikuwa wamejaajaa hapa wakiuza, wakitafuta slaves na wakienda kuziuza kule Zanzibar na Pemba na utaelewa ya kwamba unaposoma ile historia ya kwamba Waarabu hawakukuja hapa East Africa kuwateka nyara wa Afrika na kwenda kuwauza. Waafrika ndio walikuwa nauza Waafrika wenzao. Ndugu alikuwa anauza ndugu, watu wanauza majirani, watu wanauza watu wao. Hata unapoenda katika West Africa utakuta wa kwamba Waafrika ndio walikuwa wanauza Waafrika katika utumwa. Wale wanajuana tu ndio walikuwa wanauzana. Na sasa wale walikuwa wanafanya ile biashara walikuwa wanaletewa. Walikuwa wanaletewa. Waafrika ndio walikuwa wanauzana. Mtu anauzwa kwa maadui. Mtu anauza ndugu zake, mtu anauza watu wake kwa maadui. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Yusufu aliuzwa na ndugu zake ili kwa maadui awe mtumwa, na wakapokea pesa na wakaweka mfuko, wakafikiria tu wametajirika. Matthew, Genesis chapter 4 verse 8 and 9. Tasoma maandiko nyingi, nataka uweze kuendelea ukiandika. Genesis chapter 4 verse 8 and 9. Biblia inaongea kuhusu Abel. Abel was a righteous man, a man who loved God, a man who worshipped God, a man who gives the right sacrifices to God. He died a very innocent man, not because he has done anything, but he died in the hands of his elder brother who was supposed to protect him. Yule angemlinda ndio alimuangamiza na akamuua, akamwaga damu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abel amepata kibali. Watu wengi wanaangamizana kwa sababu ya wivu. Ati wewe umepata kibali, ati wewe umepata promotion, ati wewe umeoa, wewe umeolewa, wewe umefungua kaduka, wewe umepata baiskeli, wewe umepata gari, mtu anakuonea wivu kwa sababu ya kuadvance for a few steps ahead of that person. Naye anakupangia njama ya kukususha na kukuangamiza. Na sio stranger, amana ni ule mtu tu mnatembea naye, sababu hataki upite kiwango fulani katika maisha. Hataki. Abel alipopata kibali mbele ya Mungu, na sasa ndugu yake akaona huyu ndugu amepata kibali na ameanza kubarikiwa, akaunda njama ya kumumaliza. Naye Mungu akiwa mbinguni akaona, akashuka akamwambia Abel, Kaini, kama unge naona moyo wako umejaa machungu na wivu na chuki na uovu, na sasa ninaona kile unapanga sio kizuri, lakini nataka kukuonya, si hata wewe ufanye kile kinachofaa ndio hata wewe uweze kubarikiwa. Na akawa mang'aa, hakusikia mashauri ya Bwana, akaenda na akapanga na akaua ndugu yake. The next day Mungu akamuuliza, where is your brother? Oh my God, yule jamaa na kiburi chake, kiburi chake. Akainua macho kwa Mungu akamuuliza, kwani mimi ndio mchungaji wa ndugu yangu? Unaniuliza hivyo, kwani mimi ndio mchungaji wa ndugu yangu? Madharau na umang'aa imejaa ndani ya huyu kijana muuaji Kaini, na akaangamiza ndugu yake, na haoni hiyo kama ni kitu, mpaka Mungu akimuuliza anajibu kwa madharau na umang'aa. Unajua hiyo roho ni ile roho huwa inaangamiza wale watu wengine. Kuna watu huwa wanaona wao watu ndio wanafaa wawe na pesa, hawa tu ndio wanafaa wawe wahubiri, hawa tu ndio wanafaa waongoze katika nyimbo, yeye tu ndiye anafaa acheze keyboard, hakuna mtu mwingine, yeye tu ndiye anafaa awe kiongozi hapa, yeye tu ndiye anafaa. And that is why you see hata katika siasa wanasiasa wanaangamizana moja na mwingine, wakiwajaribu kuwasusha na akijishindwa, mpaka wengine wanapanga njama ya kuwaua wengine. Na hivyo inafanyika hata katika jamii, inafanyika hata katika huduma.
Usiseme ati kanisa is fair. Nilikuwa one class, tulikuwa tunasoma na mtu mmoja alikuwa mzee mzuri sana, mzee mzuri sana. Na sasa baada ya muda ya kukakaa akatuambia amehamishwa katika district fulani. Amehamishwa kule Nakuru. Akapelekwa kule Nakuru. Sasa alipoenda pale, immediately alipoingia pale akakuta yule alikuwa overseer katika yale maeneo ameaga in very mysterious circumstances, very mysterious circumstances. Na ni kanisa mzuri, ni kanisa, ni dini kubwa sana Kenya hii, na ni dini ya kiroho. Akakuta sasa ikasemekana huyu mtu hataeleweki, amekufa namna gani, and people were suspicious about some mambo ingine ya kichini chini. Kwa hivyo sasa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kwa mamlaka, wakasema watafanya uchaguzi ili wawe na overseer mpya. Yule mzee akachaguliwa, sababu sasa they had not trust na wenyewe, sababu hawakuwa wanajua huyu ni nani amemuua kati yao. Sasa wakasema huyu amekuja, wamdhaminie ile cheo, na wakamchagua akawa overseer. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda kidogo kuwa katika mamlaka katika miezi miwili, miezi mitatu, yule mzee alikuwa anatuambia ya kwamba alijikuta siku moja wakiwa na wazee viongozi wa dini fulani katika mkahawa pale Nakuru wanakunywa chai na sambusa sijui na nini na nini, wakiongea mambo. Katika mahala pale hakujielewa, hakujijua tena, na ajui alitoka pale namna gani. Within the next day alirokotwa katika njia ya Eldoret Kitale akiwa amegongwa na gari. Amechapwa na amegongwa na gari. Kwa hivyo walimchapa alafu wakamrusha gari ikienda kama mawe, na wakawacha ule mzee amekufa. Alafu sasa wakaenda zao, akasema huyo tumemumalizia kwa neema ya Mungu. Hali walipomrusha, malaika wa Bwana wakamshikilia namna hii. Yule mzee hakuumia sana. Akachukuliwa na Wasamaria wema akapelekwa hospitali. Baada ya muda akajisikia, akajielewa. Kauliza niko wapi? Ati anajikuta sijui yako hospitali Eldoret. Na nilikujaje hapa? Ati ulirokotwa umegongwa na gari njia ya kwenda Kitale. Sema imetendeka namna gani? Mimi nilijikuacha nikiwa katika hoteli Nakuru, tukiwa na mchungaji fulani na mchungaji fulani na mchungaji fulani tukikunywa chai. Alipopona, sababu Mungu ni wa huruma, yule mzee alipona. Alienda akaandika barua, akaambia bishop, kama hautanitoa hapa mimi sitaki hiyo mamlaka, na kama hautanitoa katika hii maeneo mimi hata kuhubiri sitahubiri tena. Because of his life. Ni nani walikuwa na muinda? Ndugu zake, wale walikuwa na kula pamoja, wale walikuwa na hubiri pamoja. Ewe. Kwa hivyo hakuna watu wakosefu huku nje, hata kanisani watu huwa wanauana, hata katika Biblia watu wanauana na kumalizana. Wow, Abel akakufa akiwa hakuna mtu alikosea. An innocent man just because he has done the right thing. Kuna watu watakuonea sio kwa sababu ati wewe ati umefanya makosa. Kuna watu wanaweza kukuwekelea mambo mpaka ushikwe na uwekwe, upelekwe polisi, uwekwe rumande na pengine ufungwe, hata uwe condemned na hujafanya makosa. Kuna watu, nimeona watu wameingizwa ndani. Nimeona watu wametishana tu, watu wa dunia wanatishana tu hivi. Hii wanatishana, anaambiwa wewe na mimi utajua mimi ni nani. Hey, wewe. Kumbe yule anamtisha hivi, anamwambia utajua yeye ni nani? Ni chief inspector wa polisi. Wewe. Baada ya muda akapangiwa njama na mchoro wa ya kwamba alitenda, aliua, alifanya nini, na mpango ikapangwa, watu wakafanyiwa arrangement, ati hawa ndio mashahidi wa uongo. Ayayayaya, akaingizwa ndani, akasukumwa ndani. Watu hata unapowaona katika korokoroni usifikirie, Usiwe na haraka ya kuwacondemn. Ati amefanya nini? Usiwe na haraka. Lakini kuna watu wanakuanga wamefanya mambo na kuna wengine wanakuanga hawajafanya mambo, lakini ni michoro ya watu. Mimi ninawaombea leo Mungu awaokoe na wale watu wenye kuwafanyia michoro katika maisha yenu. Awe ni mtu yenu, awe ni jirani, awe ni rafiki, Mungu wa neema na huruma akaweze kuwaokoa. Psalms chapter 3 Biblia inasema ya kwamba ni wengi wale wameinuka ili kuniwinda, lakini wewe Mungu, wewe ndio ngome langu, ndiye msaada wangu na wokovu wangu. Si Mungu awe msaada wenu na awe wokovu wenu. Wapendwa, Mungu awaokoe kutokana na watu waovu, sababu hatuwajui. Sisi tunapenda watu wote, lakini Mungu tu ndiye anajua mioyo ya watu na yale mambo wanaunda wakiwa wamelala, hata wakati wanapotuchekesha. Usifikirie mtu yote anayekuchekesha ati ni rafiki yako. Wewe tazama, mtu anaitwa nani? Yesu. Alisalitiwa na rafiki yake na mwenzake Judas. Na Biblia inasema namna gani? Alimsaliti kwa njia gani? Alimsaliti kwa njia, hebu kuja. Alimsaliti kwa njia ya kumuhug. Haleluya. Kwa hivyo usifikirie wale watu wote wanakuhaga tu wanakupenda. Wengine ni jambo, wengine ni kutumika wanatumika. Lakini Mungu akusaidie, akuokoe na watu kama hawa. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Inueni mikono, sema Mungu Baba, uniokoe maadui wa usiku, maadui wa mchana, wale ninawajua, wale siwajui, hata wale wa karibu sana. Bwana uniokoe, wewe ndio unajua mioyo yao. Baba nikomboe, unipe wokovu, nione wokovu wako Bwana. In Jesus name. Kama umeamini pigia Bwana makofi. Judges chapter 9 verse 5. Biblia inasema kuhusu Jerubbaal. Jerubbaal ni mzee alikuwa anaitwa Gideon. Na Biblia inasema baada ya Gideon kutawala taifa la Israeli kama miaka 40 na akakufa. Sasa kukawa na mzozo pale katika nyumba yake, sababu alikuwa na watoto wengi sana. Na kijana mmoja alikuwa amezaliwa na a slave girl, akainuka na akasaidiwa na watu wa mji wa kwao, wakaja wakawawinda watoto wote wa Jerubbaal, wa Gideoni, 70 sons, wakawawinda wakawaweka pamoja, alafu wakawaelekeza kwa mlima. Na Biblia inasema ya kwamba juu ya jiwe moja yule kijana akisaidiwa na watu wao akawaua kijana wa kwanza, akaua ndugu yake wa pili, akaua ndugu yake juu ya hiyo jiwe moja, akaua ndugu yake wa tatu, akishangiliwa na watu, akaua ndugu yake wa nne, akaua ndugu wake 70, akawamaliza kabisa, akawachwa tu yeye tu pekee ndiye alikuwa amewachwa. Lakini ole wake hakuwa anajua mmoja wao, kuna ndugu yake moja alikuwa ametoroka akaponyoka kwa neema ya Bwana. Ile njama ikipangwa na ikiendelea, Mungu akamsaidia na akaponyoka na akatoroka. Yeye hakuuawa kama ndugu zake. Leo ninakuombea rafiki yangu, wewe utaponyoka. Hata wakipanga mambo, wewe utaponyoka, utaokoka, hautahesabiwa pamoja na wale watakaye kufa, in the mighty name of Jesus. Hebu fikiria. And people are evil. Ai. Ai. Hebu fikiria. Mtu aje na ndugu zake 70 na mbele ya macho yenu mumutazame pale akiua wa kwanza, wa pili, ndugu zake auwe moja, mbili, 70, watu wakimwangalia namna hii, na akimaliza wamchukue waende wamtawaze awe mfalme wao. Ai. Ai. Waende wamtawaze awe mfalme wao. Mtu aliyeua ndugu zake za 70, wao wakiangalia na macho yao, halafu wanasherehekea na wanamwambia kuja tukutawaze sasa uwe mfalme wetu. People are weak. Yeah? Biblia inasema mmoja tu ndiye aliepuka. He escaped. Na Mungu akuokoe.
Kwa wale wote wanayekuinda, Mungu akuokoe. Mungu aokoe nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Psalms 55 verse 12. Si nisomewe hiyo. Psalms 55 verse 12. Biblia inasema, if an enemy were insulting me, I would endure it. If a foe was raising himself against me, I would hide from him. Kama ingekuwa ni adui alikuwa ananiwinda, basi singestuka, hata ningepata mbinu ya kumtorokea. Lakini sasa sio adui, na hakuna kitu inakuanga na uchungu kama kuletewa mateso na yule mtu aliye. I am sure hapa kuna mtu ameshalia katika maisha yake one time or the other, ukalia ukamwaga machozi hivyo, sio kwa sababu ya stranger, sio kwa sababu ya mtu hakujui. Ulilia ni kwa sababu ya mtu anayekujua, and it's very painful. Mtu ulisaidia, mtu mlikuwa mmoja, Mlikula pamoja na yeye. Biblia inasema ya kwamba verse 13, but it is you, ni wewe. Yule alikuwa anamuinda hapa na kumutesa, anasema sio adui, ni mtu kama mimi, my companion and my close friend. Hiyo ndio inaletaka uchungu, mpaka unaona watu wengine wanakuwa discouraged, wanapata depressed, mpaka wengine wanakufa, mpaka wengine wanajinyonga, wanajimalizia because of being depressed, sababu hakutarajia ya kwamba mtu kama huyu anaweza kumdisappoint, ati mume wako anaweza kupanga njama ya kukumaliza. In the papers tuko na issue ya Prime Minister wa Lesotho, na wanasema namna gani walipanga na concubine yake waue mke wake, na saa hii wako kotini, si ni ukweli? Hebu imagine, mke very innocent, mother of the children, mume wake wana conspire na mama mwingine huku nje wamumalizie, Ndio yule mama awe promoted apate nafasi. Who would imagine? Nani anaweza kuimagine ati mume wake anaweza kumpangia njama ya kumuua? Nani anaweza kuimagine ati mke wake? Wengi sana wako katika makesi ziko kotini, zile zingine ziko kwa runinga, ya kwamba mke alipanga njama na watu fulani wakaua mume wake na wakamumalizia. Ndio nini? Ndio apate pesa, ndio apate property, ndio apate utawala wa hii empire. Nani anaweza imagine ati mume wako anaweza kukupangia njama kama hiyo, akumalizie hivi, na siku ya mazishi awe pale ati anaitwa na pasta, ati mume wake ndiye ataweka mchanga ya kwanza, anaweka namna hii akijifanya. Ai, machozi ya mama, analialia pale mbele ya watu, na ni uongo, ni kucelebrate, ana celebrate, anauliza hii mazishi itaisha lini? Nikimbizana na ile kitu inaitwa nini, burial permit, nitengene, nikimbie niweze kufanywa ati mimi ndiye administrator wa hii estate, sababu mimi ndiye legal wife wake pekee. Ukora. Na wengi wako na majina ya Joseph Mbere, Rebecca, sijui Jeni, na majina ya Kikristo. Lakini huu ni Ukristo wa aina gani? This is not what Jesus would have done. Hapa chini juzi hata watoto wamezikwa saa hii, wiki iliyopita. Mzee ati kwa sababu amekosana na mama, na mama sijui ameenda wapi, anarudi nyumbani anaita wale watoto na ni vijana, anawachukua sijui na pikipiki yake anapeleka ng'ambo ile, anawaua na katakata sijui anawatupa kwa sewage. Unyama. Hao watoto wamezikwa last week. This week ndio wamezikwa wale watoto. Na nani anaua? Baba ya watoto anaua watoto wake. Huu ni mtoto gani anaweza kuimagine ati baba yule amemzaa na amemlea ati anaweza kumpangia njama ya kumuua kiunyama? Anasema ya kwamba kama ingekuwa ni adui, basi ningeelewa. Lakini sasa sio adui, ni mtu kama mimi. Tuliketi pamoja, tukakula pamoja, tukakunywa pamoja. Verse 14. We walked with wrong at the house of God. Na yeye tulitembea na yeye mpaka kanisani, tulikuwa tunaingia kanisani tukiwa pamoja, tunatoka tukiwa pamoja.
Tunaenda ushirika tukiwa pamoja, tunaenda maombi pamoja, na yeye baadaye ndiye anakumalizia. Mungu akuokoe na marafiki kama hawa. Mungu akutenganisha na watu kama hawa, hata kama ni watu wenu. Usifikirie ati watu wenu wanafurahia wakati wanaona wewe ukibarikiwa. Watu wote wanasherehekea. Wapi? Nimesema Mungu akuokoe na wale watu. Biblia inasema mlikula pamoja, mkashiriki pamoja, ukamfungulia moyo wako, akajua siri zako zote. Hakuna yule mnafanya biashara na yeye ndiye anajua siri zako. Ukimfungulia huyo tu ako karibu na wewe ndio anaweza kujua siri zako. Hata sasa mtu wa kutoka Uganda atajua kwako namna gani, atajua namna gani ati una kitu chochote. Mimi nasikiaga wale watu wanakujaga kuimba kwa watu, wanakujaga wanakwambia wewe fungua. Na sisi tunataka ulete hiyo milioni 1.5 uliuza kitu fulani na ukapewa. Hebu lete yote hapa. Na ukitoa chochote tutajua, lete yote hapa. Anajua siri zako, anajua uliuza nini na ulipewa na nani na ni saa ngapi na ulipeleka, ulibeba na briefcase ama ulibeba na bahasha, na kwako ni wapi na unaingiaga saa ngapi na unalala saa ngapi, kuna watchman, hakuna watchman, kuna nini, kuna stima, hakuna CCTV, kuna CCTV. Anajua siri zote za kwako. Huyo sio mgeni, huyo ni mtu wako, huyo sio mgeni. Hakuna mtu atatoka Ethiopia aje kwako, ni uongo. Hakuna, ni yule tu anakujua, anajua siri zako. Let God expose them. Biblia inasema Psalms 34 verse 19, many are the troubles of a righteous man, but God will deliver them from all. Shida zinaweza kukuta mtu mwenye haki, lakini huyu Mungu atatuokoa na hizi shida zote. Wewe ni mwenye haki, Mungu akuokoe na shida zote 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 kwa jina la Yesu. 2 Samuel chapter 15 verse 14. Biblia inasema Absalom conspired against his own father. Absalom was a handsome young man who was a prince, the son of David. Akatengeneza njama ya kumshusha na kumuua baba yake mzazi. Akajitafutia vijana 50 wanakimbia mbele ya farasi wake. Alafu anaenda anatengeneza ofisi ya mfalme ikiwa ndani ya ikulu, naye anatengeneza ofisi yake pale nje. Aha, watu wakiingia katika ikulu anawaita, anawauliza wewe ni nani, umetoka wapi, shida yako ni gani? Wanamuelezea. Alafu sasa hapo anaanza kujifanya, anasema hey, mimi kama ningelikuwa judge katika hii taifa la Israeli, mimi ningekuwa nawapatia watu haki yao. Nimesikiza hiyo kesi yako na nimesikia wewe una haki ya kutendewa ama una haki ya kulipishwa ama una haki, lakini sasa mfalme hayuko na hakuna hapa mtu wa kukusaidia. Anaanza kupaka baba yake mzazi matope ili yeye aweze kupata kibali mbele ya watu. Na Biblia inasema ya kwamba akapanga ile njama, na baada ya muda akaweza win mioyo ya Wanaisraeli wengi sana. Wakaona kama vile anajifanya kama yeye ni mtu mzuri, wakafikiria yeye ni mtu mzuri sababu ya kujifanya. Na wakaona pengine yeye Absalom ni mzuri hata kuliko baba yake. Alichora mchoro akapanga. Baada ya muda akachukua wale watu akawatumania watu akawapeleka sherehe mahali, na akaenda na akajitawaza ati yeye ni mfalme. Alafu akaanza na jeshi kubwa sana aingie Yerusalemu. Naye baba yake aliposikia hivyo akatoroka. Yule kijana akaingia pale, na Biblia inasema ya kwamba akalala na maconcubines wake sijui 10 ama ngapi, mbele mchana, mbele ya watu wote wa Israeli wakitazama, ili aweze kumwaibisha mfalme baba yake mzazi. Analala na wanawake wake concubines wake mbele ya watu ili aweze kuaibisha baba yake. Ni kijana hana adabu, kijana hana tabia. Na Biblia inasema ya kwamba yeyote atakaye laani baba yake ama mama yake, taa yake itazimwa mara moja. Huwezi kumalizia vizuri, lazima uheshimu mama yako na baba yako.
Amekubeba miezi 9, baba yako amekulea, amekubadilisha madaipa na nini na shida, amekusomesha. Alafu sasa wewe ukipata vitu kidogo unaanza maringo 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 maringo, ati sababu sijui nini sijui nini sijui nini sijui nini nini. Kitu chochote ulicho nacho kama hangekujenga haungefika pale. Mheshimu mama yako, mheshimu baba yako. Na Biblia inasema ya kwamba hata kama hata kulaani, wewe unapomtendea matendo yasiyofaa, wewe mwenyewe umejilaani. Bwana asifiwe sana. Unanielewa wapendwa? Yeah? Bwana asifiwe sana. Mimi ninaelewa hii mambo sababu mimi ni mzazi na nimelea watoto wengi sana. Nimewalea watoto wengi. Wengine nimewakuta kwa ulevi wakiwa wamejawa na mapepo, nikawahubiria wakaokoka, nikawaombea wakakombolewa, nikawaombea wakajazwa na Roho Mtakatifu, nikawabatiza, nikawafunza njia za Mungu, nikawafunza uongozi, nikawainua. Wengine nikawafanya wachungaji, nikawapa makanisa, nikawapa maploti, nikawajengea makanisa, nikawapa mpaka macongregation. Alafu the next thing wamesimama na mikuki wanataka kunidunga wanimalize. Mungu anitetee sababu mimi sitawalaani. Mungu anitetee. Lakini hakikisho ni moja ya kwamba mtu kama yule hatamalizia vizuri, apende asipende, hata nisipomlaani. Bwana asifiwe sana. Hata nisipomlaani, the moment you start cursing your father, yule amekuinua, yule amekujenga, huwezi kumalizia mzuri rafiki yangu. Hata uwe nani, hata uwe na nini. Kusushwa ni dakika moja, uwe nothing. Heshimu mama yako, heshimu baba yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
We give thanks with a grateful heart. Give